Mwalimu. Umeelewa? Unasema shughuli gani operation?
Kanyama Sekondari, Kanyama Sekondari.
Eh? Operation walifanyia lini?
Walinifanyia 2021, 2023.
Na una muda gani unaumwa hiyo?
Huu ni mwaka wa 4.
Mwaka wa 4.
Ndio.
Walifanya operation ya nini?
Ya tonsils.
Ya tonsils.
Ndio.
Kwa hiyo sauti inaishia hapo. Kwa hiyo hiyo shida ya umesema shida nini?
Shida ni kikohozi, kikohozi ambacho kinanipelekea kuwa ninabanwa kifua, nashindwa kupumua, alafu nakuwa na nikianza kukohoa saa ingine nakuwa na koroma.
Nilikuwa na corona.
Yaani wakati mwingine nasikia na koroma.
Toka 2000 ngapi?
Tangu 2021.
Kwa hiyo toka 2021 kikohozi hakikataki.
Hakijawahi kukatika.
Kwa hiyo hiyo operation wakaona kama watakusaidia,
Kwa ajili ya kupunguza kikohozi.
wakaona wafanye operation, lakini bado shida iko pale pale.
Ndio.
Operation ya Yesu. In the mighty name of Jesus. Bye bye. In the mighty name of Jesus. Thank God. In the mighty name of Jesus. Bye bye. Mighty name of Jesus. Alex, in the mighty name of Jesus. Mfumo wa hewa, mfumo wa chakula, mfumo wa kupumua, tengenezeka kwa jina la Yesu. Be free. Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu. Fire! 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 Pumu ni asthma. Fire! Ni asthma imeziba mfumo wa hewa. Kwa hiyo wakuhangaika kufanya operation kufanyaje, walikosea na wakamuumiza tena ndani. Lakini Yesu sasa hivi anasema anamtengeneza na anarudisha kila kikohozi. Fire! In the mighty name of Jesus. Fire! Operation. The Lord. Achia sauti yake, addiction, infection, boom, fire! Fire! Jesus, thank you. Asante tabibu mkuu. Mti wa uzima, maji ya uzima, ingiza kwenye theater. Ufanye operation yako hapa kujua kwamba wewe ni tabibu mkuu. Ingiza kwenye theater. Ingiza kwenye theater. Ingiza theater ya malaika ya Roho Mtakatifu. In the name of Jesus. Angalia. Angalia, angalia kwenye theater kama umeingiza malaika. Angalia.
Tazama kwenye skrini yako namna ambavyo operation ya Bwana Yesu inaenda kufanyika kwa dada huyu. Pumu na asthma zinakwenda kuondoka. Tazama katika sura yake anavyolia, tazama roho zote za magonjwa zinavyotoweka kwa jina la Yesu.
Aga. Aga. Fire! Bye bye. Bye bye. Fire! Kila kiungo rudi kwenye normal position. Mfumo wa hewa rudi kwenye position. Mfumo wa kuongea rudi kwenye position. Yesu Mungu alisema hivi, iwe nuru kama nuru. Mwanzo sura ya kwanza. Iwe mwanga ikawa mwanga. Kwa hiyo aliyeumba sio Mungu, ni Roho Mtakatifu kwa neno la Mungu. Kwa hiyo mtu wa Mungu anamwakilisha Mungu. Tuko pamoja mpaka. Hebu angalia. Mfumo wa hewa, haya rudi vizuri. Rudi vizuri, anageuka angalia. Ile neno linaenda kukutana na Roho Mtakatifu inafanya kazi yake. Mfumo wa hewa fanya vizuri. Mfumo wa sauti fanya vizuri. Naumba, naumba, naumba. Pumu, asthma ya damu, ya mishipa, ya mwili. Bye bye. In Jesus name you are free. Niangalie. Sema asante Bwana Yesu.
Asante Bwana Yesu.
Sauti yako.
Mshangilie Mungu aliye hai.
Sema asante Bwana Yesu.
Asante Bwana Yesu.
Nakupenda.
Kupenda Yesu.
Sauti yako. Tembea mpaka kule.
Tumshangilie Mungu aliye hai.
Rudi mwanangu. Unaitwa nani?
Naitwa Esther Marko Rweyemamu.
Ulikuwa unaweza kuongea hivyo?
Hapana.
Miaka ndio nakwambia Yesu kutengeneza apendavyo kwa dakika, kwa sekunde. Walikosea. Tatizo wewe ilikuwa ni naweza akasema ni pumu au nini, ndio wakaona na vidonge inashindikana, lakini hata operation tena walikuwa wanakusaidia kwa nia nzuri, lakini kawashinda. Ndio maana Yesu tunamuita tabibu mkuu. Sema asante Yesu.
Asante Yesu.
Basi kazi yangu
Mpe Mungu sifa na utukufu. Dada huyu alikuwa na shida ya kikohozi na alifanyia operation tangu mwaka 2021. Hali yake kikohozi iliendelea, hakupata matibabu, hakupata nafuu ya aina yoyote. Lakini leo kwa neema ya Mungu, baada ya kuguswa na mtu wa Mungu, sauti imetoka na anauona wepesi katika sauti yake na kifua chake. Tumpe Mungu sifa na utukufu.
Umesema umetokea wapi mwanangu?
Nimetokea Kisesa.
Nani umepajuaje hapa?
Mariam Mapesa ndiye alinielekeza.
Nani?
Mariam Mapesa alinielekeza.
Mara mapesa nani?
Ana yuko Misungwi.
Anaitwa mapesa.
Jessica Mapesa.
Mungu ambariki.
Amina.
Amina kwa mama. Sasa
Kwa hiyo naamini nitapewa.
ndio lakini sio Kigoma. Shida yako nini? Umesema una kitu unatembea?
Bandama walinipima wakasema ni bandama.
Imeshaua watu wangapi kwenye mji wako? Amka msaidie. Na huyu nani kwako?
Huyu ni mama yangu mzazi.
Unaitwa nani wewe?
Mimi naitwa Fadhili.
Toa sauti basi.
Naitwa Fadhili.
Huyu nani?
Huyu ni mama yangu mzazi.
Huu ugonjwa umeua wangapi kwenye familia?
Huu ugonjwa umeua takriban watu 6.
Watu 6. Wanapata bandama wanakufa.
Wanapata bandama, baadaye shida inakuja kwenye kifua, wanasikia kubana sana ama vitu vinachoma hapa katika chembe ya moyo, na baadaye kifua anasikia tena kuna mtu anatanua kifua mbavu hivi, alafu then baadaye linashikwa ini, inashikwa tayari figo, anavimba mwili wote na njano machoni, then anafariki.
Ugonjwa huo wameshakufa 6.
Ugonjwa huo huo wameshakufa 6.
Sasa mama hapa amepajuaje?
Mama hapa amepajua kupitia rafiki yetu. Na rafiki yangu mmoja ambaye anasali katika kanisa hili anaitwa Robert, ndio ametuleta hapa.
Ndio.
Huyu hapa
Sasa bwana Fadhili, mkienda hospitali wanasema ni nini huo ugonjwa? Ni huo huo, watu 6 wanakufa. Ni ndugu, ni nani wanakufa wote?
ni ndugu. Kwanza alifariki baba yetu mdogo, ilianza bandama ini, baadaye akafariki. Akafuata baba yetu mwingine mdogo tena, baadaye hivyo hivyo tunachukulia kwamba labda ni magonjwa ya kawaida, tunazunguka katika hospitali, lakini ile nafuu haipatikani. Baadaye tunampoteza. Akaumwa tena mdogo wetu. Kabla ya mdogo wetu aliumwa baba yetu mzazi mwaka jana mwezi wa 4, naye tulimpoteza, alifariki. Kwa hiyo wanaugua kipindi cha miezi 3 alafu wanafariki. Mwaka huu ameanza kuumwa mdogo wetu tangu mwaka jana mwezi wa 9, ambapo mwezi wa kwanza wa mwaka huu naye amefariki. Baada ya hapo tumeweza kumstiri mdogo wetu, hapo hapo mama naye akashikwa tena ugonjwa huo huo. Kwa hiyo linaanza bandama, baadaye linashikwa ini, baadaye figo, anafariki.
Kwa hiyo kwa mama ndio mkasema tafute Yesu.
Sasa kwa mama tukaona, japo imani yetu wengine sisi ni Waislamu, lakini tumeona tutafute kweli.
Hebu tusaidie. Yesu ana dini. Unaelewa hiyo?
Ndio naelewa.
Yesu ana dini. Na sisi Waislamu, Muhammad alipokuwa anatoka, sababu kuna Qur'an alisema, lakini naondoka, tumwangalie Nabii Isa.
Hana dini. Yupo atakayekuja.
Makofi mpaka hapo. Haleluya! Haleluya! Kuna maandiko. Kuna maandiko. Muhammad, mtume wetu Muhammad alisema alipokuwa anaondoka kwenye Qur'ani. Sasa kitabu cha Surati au wapi? Ndio msimamo wa sababu hapa mnajuaje? Kulu washrabu ni dunia. Wanajua hapo? Hakika machoni. Wanaelewa hawaelewi?
Hawaelewi.
Kulu washrabu ni dunia.
Ndio.
Wala tajassasu.
Ndio.
Tusichunguzane.
Ndio.
Wewe zako mwezi mtume. Mgeukie mwambie mtume huwezi. Alisema tumwangalie Nabii Isa, mimi naondoka. Kwa kweli kweli.
Kweli.
Huyu anayekuja. Kwa hiyo mama alijitakasa, yuko safi na anampenda sana mtume wetu.
Na hivi mimi nimemtumia nauli kutoka kwa kwetu Kigoma ili aje apate uponyaji hapa katika kanisa hili. Kupitia Yesu Kristo tunaamini.
Pokea uponyaji. Fire! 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 Kwa jina la Yesu. Fire! Fire! Toka mwili yenu. Roho ya mauti. Out! Out in the name. Asante Yesu. Come out! Kila ugonjwa na maumivu. Out in the name. Asante Yesu. Mwamshe mama. Niangalie mama. In mighty name of Jesus. Tulia, tulia. Sema asante Yesu.
Asante Yesu.
Tembea mama, nenda hivi. Mwelekeze sana sisi na nini? Mwelekeze tembea pale. Yaani mtu anachekesha. Kwa mama ya mama mimi ni Muislamu, si ndio? Lazima mjenge aende to. Yeye kuja kanisa. Unaona ndio? Simama mama, inama. Inama. Inuka. Inama. Inuka. Fanya hivi mkono. Shusha. Fanya tena. Unasikia shida tena hiyo? Pumua, vuta pumzi hivi. Kazi ngumu yani. Sema asante Yesu mama.
Asante Yesu.
Asante Yesu. Bwana mkubwa.
Segerea.
Segerea. Umeelewa nilichokuambia?
Ndio. Nimeelewa.
Mtanisamea, wanasema shida ya mtume Bwana hana kasiri. Wewe unakuja unaambia kichwa, si ndio? Wanaangalia kichwa tu, kichwa, kichwa. Sasa ila causation ya kichwa amtaki asa. Useme shida ni nini? Ukijichanganya hizo na ilikuwa. Nataka mke wako. Sawa?
Ndio.
Na huyo mtoto.
Ndio.
Hiyo vurugu iliyotokea ipo, lakini sijajua Mungu atanielekeza vipi. Wewe umekuja lini kutoka Dar es Salaam?
Mwezi wa tatu.
Mwezi wa 3.
Ndio.
Kwa sababu unaacha damu.
Ndio.
Pokea uponyaji kwa jina la Yesu wa Nazareti. Mighty name of Jesus, by the blood of Jesus. Pokea. Be free.
Baba, naomba msamaha kwa niaba yake. Be free in Jesus' name. Come out in name. Mama, kuna kitu unatumia.
Ndio.
Kuna kitu unatumia ni siri yako.
Ndio.
Naongea na wewe. Hello.
Ndio.
Naongea na wewe. Kuna kitu unatumia ni siri yako ambacho kimekuaffect. Kama ni uongo sema ni uongo, lakini kuna kitu unakiona unatumia ambacho kimekuaffect tumbo na bila kutoka. Usipokubali mimi nakuacha. Wauza magereza wamenipigia simu na haribu zao.
Ndio.
Umeelewa mzee?
Ndio.
Nimepigiwa na kutoka Uganda kwamba jamani mtume, sasa magereza yaendi. Sasa mimi nakueleza kama nikakusingizia mzee ananisingizia sio kweli. Lakini nakueleza kuna kitu unatumia kimekuaffect tumbo. Unanielewa?
Ndio.
Ambayo Yesu anataka kuponya saa hizi, ambaye ni siri yako.
Natumia pombe.
Kwani nilipokuambia hivi una mke na mtoto na nini? Kwa umeniambia
Hapana.
unahitaji msamaha. Mama,
Mpe Mungu sifa.
angalia. Bila hiyo tumbo. Tafuta hiyo shida tena. Bila sana mwanangu. Kuna shida? Eh?
Kwa mbali nasikia.
Na?
Nasikia kwa mbali sana.
Narudia tena. Unachokitumia mwisho ni leo, usikitumie tena.
Tena.
La sivyo Dr. Nyanza Mganga anakukaribisha ili wale mtalala kama sio zaidi ya wiki mbili, alafu wauza jeneza wanakukaribisha. Umeelewa mwanangu?
Ndio.
Maana naona maiti, figo zinaanza kuumia, ini zinaanza kuumia. Naona weusi.
Ndio.
Nilivyoamini, unaona hiyo amini. Ukiambia mama nani? Ile ameniambia yeye daktari. Figo imeanza kuharibika na ini imeanza kuharibika. Kwa sababu naona kuna pombe si ni glasi kama nyekundu hivi kali.
Ndio. Ndio.
Unaitumia.
Ndio.
Sawa, ndio karibu hiyo. Asante Yesu.
Mshangilie Mungu aliye hai.
Na naosha mwili mzima. Unaendelea sasa. Ile tumbo bado na shida, naomba unashindwa kula kwa sababu ya uvimbe.
Tumbo liko vizuri.
Sasa unakula.
Na jana nilipotoka hapa, nilipofika nyumbani nilitapika sana mpaka nguvu kama zikawa zinapungua.
Ndio.
Lakini nilipokaa nimeamka niko vizuri.
Sio vizuri tu unasema hamu ya kula. Hey!
Mshangilie Mungu aliye hai.
Ulifanyia operation lini?
Mwezi wa pili ya uvimbe chini ya kitovu.
Ilikuwa ni ya nini? Kila kitovu. Lakini toka hapo ndio kaanza magonjwa hiyo. Kushindwa kula.
Na kila hata kidogo kijiko tumbo linabana kabisa.
Chakula kiendi.
Huwezi tena kula
Hiyo mwanao tumia hela matumizi. Mimi nimeomba sasa mtume nakuwa na nataka hela, mimi nimeomba tu.
Mpe Mungu sifa na utukufu.
Akule kuwashwa hakuna shida tena.
Yaani imepungua.
Ulikuwa unawashwa nini?
Nalala, silali, lakini saa hizi nalala.
Na ulikuwa unalala macho. Muda wote lazima kula sehemu zote za asili, sehemu mwili mzima.
Najikuna mwili mzima kasoro soo.
Lakini sasa haipo.
Haipo.
Mungu akuletee.
Amina.
Wewe ametokea wapi? Ulikuja naye? Eh? Mnafuatana. The same sickness ambayo kwako ndio nakwambia ugonjwa ambao uko mwanao ndio na uko hapa.
Kubwa ndo.
Na yeye akafanya operation. Shida ni hiyo hiyo, ni maroho ya giza. Ukimuuliza atakwambia akishafunguliwa huwa anasikia maumivu hii sehemu. Pokea uponyaji. Baba nakushukuru. Roho Mtakatifu asante in Jesus name. Asante Yesu. Yeah, nani?
Tazama kwenye skrini yako namna ambavyo nguvu za giza zinaondoka. Ni neno kutoka kwenye kinywa cha mtu wa Mungu.
Unaona? Yeye amesindikiza mama sawa. Yeye amesindikiza mwenzake. Ombeni bila. Mbona sema mimi siumwi, lakini shangaza anaumwa. Mambo anaumwa ila hajui kama anaumwa. Moto kila sehemu. Moto kila sehemu. Wewe ni nani? Wewe ni nani unamtesa? Funga virago na msujudie, usipoteze muda. Kaya. Jesus name.
Mshangilie Mungu aliye hai.
Baba nakushukuru. You are free in Jesus name. Mama. Mama. Sema asante Bwana Yesu.
Asante Bwana Yesu.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Flora Masasi.
Na?
Flora Masasi.
Umetokea wapi?
Natokea Kishiwi.
Shida yako kwa nini?
Nilikuwa nimemleta mdogo wangu na mimi nilikuwa na matatizo mengine ya kifamilia.
Kama nini?
Na mwanangu alienda chuo kikuu SUA. Amefika huko akasoma kama miezi 6, akaja likizo. Alivyorudi sasa hivi hasikii kabisa.
Amekuwa kiziwi.
Alikuwa kiziwi.
Wewe ulikuwa na maumivu haya sehemu.
Nilikuwa na maumivu afu nikila chakula kinakwama.
Wewe. Mgeuka, nimekwambia tupigie Mungu makofi.
Mshangilie Mungu.
Shida ya yule ndio kwa shida yake yeye, ila ya pada anaenda taratibu. Inarudi ile ile. Yesu amekuponya. Unajua umetokea nini?
Amina.
Amina, nini imetokea nini?
Sielewi.
Bora uelewe.
Nilikuwa sielewi.
Tembea paka kwa usiku mwili wako.
Mshangilie Mungu aliye hai. Anakimbia sasa badala ya kutembea. Mwili ni mzuri, ni mwepesi.
Simama mama. Luka, fanya hivi. Unasikia tofauti nini?
Mwili mwepesi.
Eh?
Mwili ulikuwa mzito sana.
Simama kanisani mtumikie Mungu.
Kwenda hospitali ya rufaa ya kumbukumbu ya Mwalimu Nyerere, na wakarudia ultrasound, wakasema tatizo hilo hilo linaonekana, wakaongeza kwenye CT scan.
Anaitwa nani?
Anaitwa Andrea William.
Mwite.
Andrea William.
Mwite.
Andrea William.
Endelea. Asante Yesu.
Kweli ini lako ili linavimba, naliona. Mtegemee Mungu wako.
Mshangilie Mungu aliye hai.
Mighty name of Jesus. Spirit of witchcraft. In the mighty name of Jesus. Come out. Fire in the name. Fire. Fire in the name. Fire. Kwenye vilingi. Fire. Take out. Take out. Take out. In Jesus' name.
Mshangilie Mungu aliye hai.
Fire in the name. Baba, asante. Mwamshe mama. Sema asante Bwana Yesu. Niangalie, njoo.
Tazama kwenye skrini yako namna ambavyo mtume wa Mungu aliye hai Daktari Wilbard Mpaphi kwa uweza wa Mungu anafukuza kila aina ya pepo, kila aina ya nguvu za giza.
Fire in the name. Fire in the name. Power the spirit. Fire! Kwenye macho. Fire! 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 In the name of Jesus. Fire! Power zote kwenye macho. Fire! Jesus, where are you? Thank God. Bwana Yesu asante. Mwamshe. Naangalia mama, sema asante Bwana Yesu. Aondoka.
Tumpe Mungu sifa na utukufu.
Amina. Haleluya.
Amina.
Nanielewa? Hii iko sawa. Hii imesinyaa. Na una
Naumwa sana, panauma mno, naumwa hata usiku napata shida kupata usingizi
na ndio maana kama unasikia kama kuchanganyikiwa wakati mwingine, damu haipandi hapa kwenye ubongo, kwa sababu huyu valve moja imezima na inaweza kuwa nyeusi kwa sababu damu haipiti vizuri.
sana,
Tazama kwenye skrini yako namna ambavyo valvu za moyo zinafanyiwa operation kulingana na shida iliyoonekana kwa mkono wa Mungu kupitia mtume wake Daktari Wilbard Mpaphi, valvu za moyo zinarekebishwa.
Mighty name of Jesus of Nazareth. In the mighty name of Jesus of Nazareth, valvu panuka, damu tembea, damu tembea, damu tembea, damu tembea. Be free in Jesus' name. Sawa. Pumua. Pumua. Unasikia tofauti gani hapo?
napata wepesi sana kidogo.
Ulikuwa unaamka dakika Ha?
Ndio, ndio.
Mungu akubariki.
Mshangilie Mungu aliye hai.
Miaka 7. Umetokea wapi?
Buyungu.
Yombe. Mimba zinatoka au haupati kabisa?
Pati kabisa, muda mwingine damu zinajifunga, muda mwingine damu zinajifunga miezi miwili,
Na? Ukienda hospitali wamesema ni shida nini?
hawaoni shida.
Nikwambia la jini la hasira ndio linaharibu na ndoa yako. Fire! Fire! Fire in the name. Achia tumbo lake. Achia tumbo lake. Achia tumbo lake. Fire in the name. Fire in the name. Fire in the name. Take it. Fire! Fire in the name. Fire! Fire in the name. Moto kila sehemu. Kwenye mirija, kwenye mishipa, kwenye mirija, na kufungua kizazi kwa mamlaka ya Bwana Yesu. Nagusa kilili popote pale palipozibwa, palipo na matatizo, nasema achia tumbo lake. Asante Yesu. Bye bye. Bye bye. Bye bye. In Jesus name. Asante Yesu.
Mpe Mungu sifa.
Mwamshe. Mrushe. Shika tumbo lako. Sema asante Bwana Yesu.
Mshangilie Mungu aliye.
Roho ya kupooza. Wewe angalau mzee alikuwa maskini ya Mungu. Anakuambia alipozidiwa mama akapewa mifupa na nini, akapewa vitu vyote, kazi ikaondokea kama chumu kwenda. Alikuwa anamlisha wao. Mungu akamuinua tena. Sasa ameinuka, hana familia, hana popote, amepooza, lakini sasa hivi atakimbia sasa hivi. Pressure balance. Niangalie. Sema asante Bwana Yesu.
Asante Bwana Yesu.
Tembea njoo.
Mshangilie Mungu aliye hai.
Mighty name of Jesus. Prayer. Soma, soma. Sema asante Yesu.
Asante Bwana Yesu.
Tembea nenda.
Mshangilie Mungu aliye hai.
Rudi baba. Tembea, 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 tembea. Asante Yesu.
Mpe Mungu sifa. Baba aliyekuwa ana ganzi mwili mzima amepooza, hawezi kutembea, lakini sasa anapiga hatua na anatembea kwa nguvu.
Umetokea Muleba sehemu gani?
Machumu.
Kama chumu ni sehemu gani? Kuna ndugu zako kama chumu simama. Hebu angalia. Kama chumu simama. Kuna ndugu zako. Watu wa kama chumu. Angalia kule. Geuka huku. Wapige makofi kama chumu. Haya, sehemu gani kama chumu? Ilongero. Na?
Ilongero kwa Machumu.
Na?
Ilongero kwa Machumu.
Haya baba kaa. Tushike sadaka yetu.
Bwana Yesu, njoo kwangu, nakuhitaji sana. Sema hii vita iliyo mbele yangu sio ya kwangu, naomba baraka zako. Vita hii iliyo mbele yangu sio ya kwangu, bali ya kwako. Daudi alisema vita sio ya kwangu, bali ya Bwana. Sasa yeyote anayepigana na mimi, yeyote anayeshindana na mimi atakutana na mkono wa Yesu. Sema Bwana Yesu, nakusihi, unazijua hoja za moyo wangu. Ulisema ombeni mtapata. Nimekuja kuomba kwa ajili ya shughuli zangu, kwa ajili ya biashara yangu, kwa ajili ya malengo yangu, kwa ajili ya mipango yangu. Sema popote palipo na changamoto katika maisha yangu, popote palipokwama katika maisha yangu, sema Yesu nakutegemea. Oja, karatasi yako tunayo, kaa nayo, muda ukifika nitakwambia. Sema popote palipokwama, sumu yoyote ile, uchafu wowote ule ambao ninao mwilini au unaharibu mifuko yangu, biashara yangu, shughuli zangu, mawazo yangu, mipango yangu, sema Yesu upo kutengeneza njia na kuita, naamini upo pamoja na mimi. Roho ya kurudi nyuma, roho ya kubaki pale pale, roho ya kutokwenda mbele, roho ya kutoendelea, sema Yesu nitetee. Sema chochote katika maisha yangu ambacho kinanikandamiza au kinanifunga au kinaniharibu, sema Bwana Yesu nakuhitaji. Sema roho yoyote ile ya jini lolote lile, mzimu wowote ule, uchawi wowote ule ambao uko nyumbani kwangu, ambao kwenye biashara zangu, na uamuru kwa jina la Yesu uondoke sasa hivi. Nina mamlaka na nina amri juu ya mzimu, juu ya mizimu, juu ya uchawi, juu ya mazindiko, juu ya maagano. Sema out, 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 come out, come in, out, come out, sema out. Uwe kichwani, uwe mgongoni, uwe kwenye macho, umefunga biashara, umefunga mauzo, unanipa magonjwa, sema out. Kemea, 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 kemea.
Omba kwa nafasi, omba kwa sauti. Pata uweza wa Mungu na ujenge imani zaidi. Omba kwa imani.
Kemea, kemea, vunja, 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 vunja. Roho ya kutofanikiwa, roho za mauti, roho za ajali. Naleta moto huko nyuma. Kemea, kemea roho za ajali, kuchanganyikiwa, roho za ukichaa, roho za maumivu, roho za mateso, infection, addiction, allergy, covenant yote ile. Be broken, be broken, be broken, be broken, be broken, be broken. Kemea, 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 kemea.
Come out. Come out. Roho ya kutawanya, roho ya kutawanya, roho ya kupoteza, roho ya maumivu, roho ya maumivu, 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 malaria, typhoid, UTI, sema out, command out, command out, command out, command out. Nyosha mkono wako, sema kwa mkono huu na hoja zangu nilizoandika zote na mkono ulionyanyua huu naziunganisha, ili kama kuna kitu kinachoenda vibaya au kinachonisumbua, sema nikitapike kwa jina la Yesu. Kamata kwenye koo, sema nakitapika kwa jina la Yesu. Nyanza nishakwambia mtarehe hapa umcontrol. Baada ya kuonyesha mimi naye elekeza watu, yeye anakuwa anaeleza tu. Weka kwenye koo. Weka kwenye koo. Sema chochote kile ambacho nimekimeza au nimekila, aidha kwenye ndoto, kimeharibu maono yangu, kinaharibu malengo yangu, kinaharibu familia yangu. Sema nimekamata kwenye koo hapa na kitapika sasa hivi. Sema out, come out, come out. Sema natapika. Yawezekana ni hasira, kutosamehe, uchungu, uchungu, majini. Sema out, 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 come out, flush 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 out. Uchungu, roho ya kutosamehe, roho ya kutosamehe, roho ya kiburi, kiburi, chuma ulete. Natapika sasa hivi. Typhoid, UTI, malaria, roho ya kukasirika. Come out, come out, flush out, flush out, flush out, flush out. Command out, command out, command out, command out. Kamata kwenye koo, kila kitu kichafu kiondoke. Kila maumivu ya tumbo yaondoke. Kila mikosi iondoke. Kila nuksi iondoke. Kila magonjwa yaondoke. Tapika kila kitu ulicholega. Roho ya pombe, kiu ya pombe, kiu ya bangi, kiu ya sigara, roho ya kukataliwa. Tapika kwa jina la Yesu. Tapika kwa jina la Yesu. Toa sauti, kemea, toa sauti, kamata kwenye koo, toa sauti.
Kamata kwenye koo kwa imani na uendelee kuomba. Fatisha neno kutoka kwenye kinywa cha mtu wa Mungu. Roho zote chafu zitoke nje. Omba kwa imani. Unaposikia hali ya kutapika kichefuchefu, sogea mbele, wahudumu watakupa huduma na maelekezo.
Sema chochote nilichokuwa kwenye ndoto au kwenye meza ya adui, kwenye meza ya adui, chochote nilichomeza au kwenye ndoto au kwenye meza ya adui, kamata kwenye koo, sema
Au!
kwasa, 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 sema natapika, tapika chochote kile ulichokunywa au kumeza kwa manabii wa uongo, kwa wamitume wa uongo, kwa wachawi au kwa wachungaji wa uongo, yawe ni maji, yawe ni mafuta, iwe ni chumvi, kama sio vya Yesu, na vitapisha sasa hivi.
Au! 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 Natapika. Natapika. Natapika.
Out! Out! Weka imani, kamata tumbo, kamata kwenye koo, kamata tumbo kwenye koo na kwenye koo. Sema natapika chochote kile ambacho nimekula au kunywa.
Natapika. Chochote kile ambacho au kunywa. Tazama kwenye skrini yako namna ambavyo nguvu ya Mungu inafanya kazi. Watu wanaendelea kutapika. Omba kwa imani. Tazama madhabahuni, tazama kwenye skrini iliyo karibu na wewe, ujenge imani zaidi.
Sema ni chochote kile ambacho nimemeza, sio mapenzi ya Mungu, eza kwenye ndoto. Nimesema weka imani, ongea kama askari wa Yesu. Ongea ukiwa unaongea nini? Sema eza kwenye ndoto au Nyanza, tunaomba control watu wako. Sema au chochote kile ambacho nakula au nakunywa ambacho sio mapenzi ya Yesu.
Narudia tena.
Tazama kwenye skrini yako namna ambavyo baba huyu ametapika. Kamera please. Namna hiyo, angalia kwenye skrini yako, angalia. Angalia watu wanavyotapika vitu vya ajabu. Omba kwa imani na ujenge imani zaidi.
Weka imani. Yesu akuachia powerless. Yesu akuachia jina lake liwe la kusanya hela. Ametuachia jina lake lilete uzima na uhai ambao unaona utafuta. Sema nahitaji uzima na uhai.
Nahitaji uzima na uhai.
Unaona huyo mzee kwenye skrini ametoka Mrema, amepooza upande mmoja, lakini hajaguswa. Bahati mbaya Mungu akumgusa kwa mkono, Mungu anamgusa kwa neno. Ametokea Mrema, familia ishamkimbia, walitegemea afe, bahati nzuri akufa, mama akabeba mizigo na akajiondokea. Sasa mzee amepooza upande mmoja, lakini Mungu ananiambia hiyo ganzi na nini saizi malaika wapo hapo. Sasa hivi kama anakimbia. Sema Yesu, mwana wa Daudi, Masia, mwana wa Mungu aliye juu sana, wamevuruga maisha yetu.
Yesu.
Sema sikuwa hivi. Sema beba yote madhaifu kwenye mishipa, kwenye misuli. Sema out, out, kwenye mishipa, kwenye misuli. Sema ugonjwa wote ule uliojificha kwenye mishipa au kwenye utumbo, au kwenye utumbo, utumbo mdogo au mkubwa, sema toka nje na kutapika sasa hivi. Sema out, come out, come out, come out, come out, command out, command out, command out. Au nimekula kwenye nguvu za giza, au nimemeza kwenye nguvu za giza, Yesu nitetee. Sema natapika sasa kwenye mfumo wa hewa, kwenye mfumo wa chakula, kwenye mfumo wa sauti ambacho kimeziba. Sema out, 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 come out. Pepo kichaa, pepo kichaa, confusion, frustrations, sema out, command out, command out, command out. Dawa za bibi yako, dawa za bibi yako.
Tazama kwenye skrini mama huyu anachotapika. Ni matone ya damu, ni damu, ni usaha, ni uchafu, kila aina ya nguvu za giza na kila aina ya magonjwa. Dawa za bibi, dawa za babu, zote zinakwenda kutolewa nje. Usifumbe macho. Tazama kwenye skrini, tazama madhabahuni na ujenge imani zaidi.
Sema Mungu wa Ibrahimu na Isaka, Mungu wa Yakobo, Mungu wa Musa, na kujua uchangamani, mimi ni hekalu lako, nakupenda. Sema chochote kile ambacho kimetoka ziwani, upepo wa ziwani, upepo wa baharini, upepo wa kutawanya, upepo wa mauti, upepo wa hasira. Angalia,
Angalia kwenye skrini sasa, upepo wa hasira, upepo wa baharini, upepo wa ziwani. Angalia, angalia unavyoondoka kwa jina la Yesu. Ni neno kutoka kwenye kinywa cha mtu wa Mungu.
sema Yesu. Huyu alikuwa mwalimu, ameacha kazi kwa sababu ya hasira. Anasema yeye ni mwalimu, alikuwa Mara si wapi, kwa sababu ya hasira. Kama side, right side, right side, right side. Akasema ameacha kazi na yeye hasira ndio zilifanya apate kazi miaka 6 yuko ndani. Mungu wa Isaka, weka mkono kwenye tumbo kwa nguvu, weka na mkono kwenye kinywa. Unataka urudi ulivyokuja? Unataka urudi ulivyokuja? Basi kubali alipigwa kwa ajili yako na kuteswa kwa ajili yako. Kila uchafu au uchawi wa kutoka chini ya ziwa walionilisha usiku au kuniosha usiku, sema na flush out, flush out, flush out, flush out, flush out, flush out. Angalia, sema nachota damu ya Yesu, chota. Sema hii ndio mwisho wa kazi yote. Kuna nguvu, Kuna ukombozi. Weka kinywani, sema nakunywa ili nitapike vyote. Sema nitapike vyote navyokunywa vichafu. Sema ni damu ya Yesu. Weka mdole, angalia kwa skrini ninavyofanya, weka vidole vyako kwenye kinywa. Weka mdole, usitoe, usitoe. Naagiza neno la Mungu. Hiyo ni damu unayokunywa. Kama ulikunywa damu ya kuku, damu ya nini, damu ya farao, sio ya takataka gani. Na achia damu ya Yesu kwa kupitia mikono yako ili utapike kitu kichafu kilicho mwilini mwako, ugonjwa wowote ule, vifungo vyovyote vile, madhaifu yote yale, na achia moto kwa jina la Yesu. Come out. Fire. Fire. Human cancer, weka mikono. In the mighty name of Jesus.
Tazama kwenye skrini yako, wakati umeweka mkono unaendelea kunywa damu ya Yesu. Angalia kwenye skrini.
In the mighty name of Jesus. Usitoe mkono, usitoe mkono, usitoe mkono. Chochote ulichomeza, chochote ulichokula, chochote ulichokunywa, kinazuia mayai. Unaharibu mayai, unaharibu watoto, unaharibu mimba. Nimesema wewe beba watu, beba watu. Beba watu, weka mbele. Usitoe mkono kwenye kinywa. Usitoe mkono, naona malaika chochote kile. Kama umekula maji, umekula chumvi, umekula vitu vichafu, kwamba ni vya shetani, kumbe sio vya Yesu. Kama ni vya Yesu vibaki. Kama ni vya Yesu vibaki. Kama sio vya Yesu, weka damu, weka damu, weka damu, weka damu, moto, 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 moto.
Tazama kwenye skrini yako, tazama kwenye skrini yako namna ambavyo damu ya Yesu inafanya kazi. Wakati umeweka mkono unakunywa damu ya Yesu. Angalia kwenye skrini, ujenge imani. Shika kwa imani, kunywa kwa imani.
Wageni, Mama Kizeba amesema yeye amekuja kumwangalia Mama Kizeba. Wewe ni nani? Roho ya mauti, roho ya suicide, full picture. Fire in the mighty name of Jesus. Weka, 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 weka.
Kwa maamuzi yule
Kamera iende vizuri baba. Holy Ghost, sema fire. Holy Ghost, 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 fire. Endelea, endelea, endelea kuomba, endelea kuomba.
Endelea kuomba, endelea kuomba. Omba kwa imani. Nguvu ya Mungu iko mahali hapa. Wakati huu unatazama kwenye skrini namna ambavyo nguvu za giza zinakwenda kutolewa nje.
Sema damu ya Yesu inikomboe.
Damu ya Yesu.
Damu ya Yesu ikomboe ndoa yangu. Damu ya Yesu ikomboe afya yangu. Tulia, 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 tulia. Usitoe mkono, usitoe mkono. Asante Baba, asante Yesu, asante Roho Mtakatifu, asante Jehova, asante Mungu wa Ibrahimu. Narusha moto, narusha moto, narusha moto kwenye kinywa chako, narusha moto kwenye ulimi wa uongo, roho kusingiziwa, roho ya kusingizia watu, roho ya kuharibu ndoa. Wanasema tuharibu ndoa yake hii. Huo moto unaichoma hiyo roho, hiyo moto unauchoma hiyo ndoa. Aliyeshikilia ndoa yako, aliyeshikilia mume wako, aliyeshikilia mchumba wako, huo moto unauleta kwenye kinywa, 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 huo moto unauleta kwenye Figo zimeshaharibika, lakini kuna kitu anatumia. Ni pombe kali sawa, lakini kuna kitu kingine ambacho ni changu mimi na yeye hayakuhusu, na ambacho na wewe tunaenda anasema chota damu tena. Chota damu.
Fuata maelekezo ya mtu wa Mungu, chota damu kwa jina la Yesu.
Jina la Yesu. Naungana na Mtume Wilbard Mpapi kwa mfungo huu na mkesha huu, na chota kwa damu ya Yesu na kunywa.
Kisha na kunywa.
Kunywa, usitoe mkono, usitoe mkono, usitoe mkono, malaika washughulike na wewe. Baba shusha damu, Baba shusha damu, Baba shusha damu, Baba shusha damu. Naona kwenye msalaba damu inachuruzika. Ninaona kwenye msalaba damu inachuruzika. Ninaona kwenye msalaba damu inachuruzika. Ninaona kwenye msalaba damu inachuruzika. Dr. Nyanza, nitaomba muda wa deliverance sio kamera itoke hapa. Kamera zote zimove. Hatuna haja ya nyuma. Kamera itembee huko, msaidie huyo anaye control. Haleluya!
Amina. Yako namna ambavyo damu ya Yesu inasafisha na kuondoa kila ambacho Yesu hakitambui. Ziwe ni nguvu za giza, yawe ni magonjwa, ziwe ni roho zozote ulizowekewa, ni chochote ulichokunywa ambacho Yesu hakitambui kinatoka nje. Shika kwa imani, kunywa kwa imani.
Usitoe mkono. Naenda kutapisha ambacho ulipewa na babu na bibi na mshipi waliokufunga kiunoni walipondoa ili usiolewa usivae mshipi. Na kama kuna ilizi lolote katika ulimeza au ilizi imekufunga, ilizi lolote lile, lazima nguvu ya Yesu itoe hiyo damu unayokunywa. Lazima damu ya Yesu itoe hiyo ilizi, zindiko, kinachokalia tumboni, kinachotembea mwilini, kinachotembea mwilini, chochote kile kinachotembea, iwe ni nyoka inaenda kukutana na damu ya Yesu, iwe ni chatu inakutana na damu ya Yesu, iwe ni nyoka la ukoo, sema nyoka la ukoo, nyoka la ukoo, toka mwilini mwangu, chatu la ukoo, chatu la ukoo, nakatakata lote, nakatakata, nakatakata, nyoka la ukoo, sema Yesu anakuona, toka nje, toka nje, toka nje, toka nje, toka nje, toka nje, toka nje.
Nyoka la ukoo, Yesu.
Unaota unakula nyoka, unaota unakula nyoka, unameza nyoka, zimeharibu maisha yako kutoka kwa kerewe, umemeza chochote kile, lazima Yesu akitoe nje. Iwe ni mfupa, uwe ni nani, chochote ulichomeza kinachojizungusha tumboni, kinachotembea tumboni, kinachotembea kwenye mshipa, kinachotembea kwenye mfupa, flush out, flush out, flush out in the name of Jesus. Mshangilie Mungu.
Mshangilie Mungu, mshangilie Mungu aliye hai.
Mtume wa Mungu aliye hai Dr. WILBARD MUPAPI, kiongozi mkuu wa kiroho wa Kanisa la Mtume Paulo Tanzania lenye makao yake makuu jijini Mwanza eneo la Kiseke, anawakaribisha nyote katika saa ya ishara, maajabu, miujiza na uponyaji kwa uweza wa Mungu aliye hai. Chawi, uonevu wa mwovu ibilisi, Bwana Yesu atawafungua na kuwaponya kabisa.
Habari njema ni za kutia moyo, habari njema ni za matumaini, uzima, baraka tunapata.
Ni hapa Rabi TV kwa siku za Jumatatu na Jumanne, Alhamisi na Jumamosi kuanzia majira saa 8:30 mchana, na kwa siku za Jumatano na Ijumaa kutana na mtume wa Mungu aliye hai live kuanzia saa 11 jioni, na kwa Jumapili ni kuanzia saa 12 jioni. Mjulishe na mwingine ili sote tukarejeshe vilivyoharibiwa na mwovu ibilisi. Ni hapa hapa Rabi TV.
Kitu kinaitwa lumbar sacral disc herniation, yani sehemu ya mgongo ni kama imetokezea nje. Kwa hiyo yeye aendelee na mazoezi kwa muda na dawa, kwa baadaye itafanya operation.
Kwa mawasiliano zaidi tafadhali piga simu nambari 0786 54 72 33. Nyote mnakaribishwa, mnakaribishwa.